Hata pia Baba uweze kuwapatia ile wisdom itokanayo na wewe Baba. Zaidi ya yote uwabariki wanapojitayarisha kufanya mtihani Baba. Hata wale ambao wanafanya mtihani Baba, pia Baba tunawaombea Baba, hata ile hekima itokanayo nawe Baba iweze kuwa nao Baba. Asante Baba, tunakumbuka nchi yetu Baba, tunakumbuka zile migomo ambazo ziko nchini huu mwetu Kenya Baba. Tunaomba Baba your supernatural intervention Baba juu ya mambo haya yote Baba. Tunaomba mambo mengine yanakwaza Baba, mambo mengine yanaudhi Baba, lakini we Baba wajua sababu ya mambo haya yote Baba. Ndipo asubuhi ya leo Baba tuomba kwamba mapenzi yako yaweze kutendeka juu ya mambo haya yote Baba yanayoendelea nchini mwetu Baba. Tunakuomba zaidi ya yote Baba uweze kutuongoza, uweze kutulinda Baba, hata kule mahospitalini Baba, madaktari waweze kurudi Baba kazini mwao Baba, hata kule Baba katika university pia Baba, hata lecturers waweze kurudi kazini Baba, hata popote kule ambapo Baba kumekuwa kumeathirika Baba, tunaomba restoration yako Baba uweze kuturejesha Baba, utubariki, tuonekanie Baba. Zaidi ya yote Baba, utuondolee malalamiko ndani yetu Baba. Tumekuwa mara mingi tunalalamika hapa na pale Baba, tunakosa kuona wema wako Baba, tunakosa kuona uwepo wako Baba. Utusamehe Baba asubuhi ya leo Baba, zaidi ya yote tuweze kuona mkono wako Baba katika kila hali Baba. Wewe unaweza mambo yote Baba, kuna jambo linalo kushinda Baba. Tunaomba Baba utuonekanie kwa mambo yote nchini mwetu Kenya Baba, hata kwa wakulima pia uweze kuwakumbuka Baba, wale wote waliovunjika moyo Baba uweze kuwakumbuka Baba, uweze kuwapa nguvu mpya Baba. Zaidi ya yote wawe na tumaini ndani yako Baba. Asante kwa kuwa wewe ni kimbilio letu, wewe ni tegemeo letu Baba. Tunaliinua jina lako Baba, tunalishukuru Baba. Hata hapa kanisani mwetu Baba tutakuona kwa njia kuu Baba, utaenda kutenda mema na makuu juu ya kila mmoja wetu Baba. Umetuambia kupitia neno lako Baba ya kwamba una mpango mwema Baba na mzuri juu ya kila mmoja wetu Baba. Tunaomba huo mpango Baba uweze kukamilika Baba kupitia neno lako Baba. Tunaomba huo ushindi wako Baba. Tunaomba huo upako wako Baba juu ya kanisa hili letu la KCC Baba. Hata juu ya parish yetu Baba tunaiombea K South Baba. Tunaombea wachungaji wetu wote Baba. Tunaomba Baba nguvu mpya juu yao Baba. Tunakumbuka elders wetu wote Baba, wote tunakabidhi mikononi mwako Baba. Tunaomba nguvu mpya Baba. Viongozi wote wa vikundi mbalimbali Baba, tunaomba nguvu mpya asubuhi ya leo Baba, uweze kuanzana nasi tena upya Baba, uweze Baba kutembea nasi Baba. Hatuwezi bila wewe Baba, ndiposa twakuita asubuhi ya leo Baba, ili tuweze Baba kuenenda pamoja nawe Baba. Tuwezeshe Baba, tupe huo upendo Baba, tupe huo ujasiri Baba wa kufanya kazi yako Baba. Chochote kile ambacho kinahitajika kwa ajili ya kazi yako Baba, tubariki nacho Baba. Fedha na dhahabu ni zako na sisi pia ni wako Baba. Utubariki Baba pia Baba, tuweze kusimama katika kazi yako Baba, tuweze kusupport kazi yako Baba. Asante Baba, pokea sifa, pokea utukufu Baba. Tunakushukuru Baba kwa umbali huu Baba, tumekuona katika hili kanisa letu Baba, umetuleta pamoja Baba, umetubariki. Tumekuwa tukikuita Baba na tunakuona kwa njia mbalimbali Baba. Uendelee kutuongezea zaidi Baba, hata zaidi ya wote wale washirika ambao hawajakuwa wakija kanisani, twawaombea popote walipo Baba, uweze kuwarejesha katika uwepo wako na pia uweze kuwarejesha kanisani mwako Baba. Popote pale Baba tunaweza kuwa tumekwaza wengine tukijua bila kujua Baba, tukasababisha hata wengine kutokuja kanisani Baba, tunaomba msamaha wako Baba, tunaomba msamaha wako Baba. Jinsi ambavyo Baba ulimpokea prodigal son Baba, hukumkemea Baba, bali ulimkaribisha na upendo Baba. Tunaomba Mungu Baba pia sisi tuweze kuwakaribisha wote wale ambao Baba pengine wamekwazika na njia moja ile nyingine Baba, tuwe na huo upendo Baba wa kuwakumbatia Baba na kuwarejesha tena katika ufalme wako Baba. Hata wale ambao tunaitanishwa nao wote Baba, tunakabidhi mikononi mwako Baba. Zaidi ya yote tukikumbuka wazazi wetu Baba, tukiwaombea Baba, neema yako iweze kuwa pamoja nao Baba. Na zaidi ya yote hata wale ambao hawajajua Yesu Kristo kama Mwokozi wa maisha yao Baba, tunaomba Baba neno lako Baba liweze kuingia ndani yao Baba, ili waweze kupata wokovu Baba. Wakumbuke wote wazazi wetu Baba, hali zote zile ambazo wanapitia Baba, tunaomba neema yako iweze kuwa juu yao Baba. Asante Baba, wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu Baba. Asante, pokea sifa, pokea utukufu Baba, utubariki Baba. Hata tunapofika wakati Baba kusikia neno lako Baba, utubariki. Neno lako liwe neno la usawa Baba. Tunajua kwamba neno lako linapokuja linakuja kutubariki, linakuja kuturekebisha, linakuja kutupeleka kiwango kingine Baba, na halirejei kwako bure Baba, bali linakuja kutenda kusudi lake juu ya maisha yetu Baba. Utubariki Baba, chochote kile ambacho tunahitaji kutoka kwako Baba, utuonekanie Baba. Asante Baba, pokea sifa, pokea utukufu Baba.
Kwa kuwa yeye ni mwema na yeye ni mwaminifu Baba. Asante Baba, hata yale ambayo tujaomba Baba unayajua Baba, jinsi ambavyo umetuambia kwamba Baba utatutimizia ahadi za mioyo yetu Baba. Tunaomba hata yale ambayo tujasema Baba, yote utatutimizia Baba, kwa kuwa wajua Baba yale ambayo tunaowaza Baba. Asante, pokea sifa Baba, na katika jina la Yesu Kristo ambaye ni Mwokozi wetu tumeomba na kuamini. Amen. Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako na uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko juu mbinguni. Utupe leo riziki yetu, usamehe makosa yetu kama vile tunavyosamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, kwa ufalme ni wako na utukufu na nguvu sasa na hata milele. Amen. Amen.
Ya leo katika nyumba ya Bwana. Karibuni sana. Tutaanza uimbaji wetu tukianziwa na wanarika. Youth, karibu.
We thank God for you kuamka mapema kuja kanisani kumtafuta Bwana ni kitu cha maana. Bwana asifiwe. And today being the Health Sunday, the most precious thing that you can do unto yourself is to think about your relationship with God. Bwana asifiwe. For the word says that we are fearfully and wonderfully made.
For what? For the purpose of God. Of God, for it to be fulfilled. Ni vizuri tujifikirie, ni vizuri tufikirie kuhusu our relationship with Him. You might be seen by the other youth as if umekuwa mtu wa ancient, ati kwa sababu unatilia maanani kanisani, kwa sababu unatilia maanani kusoma neno la Mungu. But what I will tell you, remain in the Lord, remain in church, follow what you're being taught, and read the word of God now and then, and you'll never be ashamed. Bwana asifiwe. To grow na kufika mahali tumefika sisi ni kwa sababu ya kulitii neno la Bwana. So that is also my prayer, that mlitii neno la Bwana. And I think many of you knows me. For those who don't know me, I'm Elder Salome Kamau from K South. Na Yesu ni Bwana ndani ya maisha yangu. Let us pray. Father and our God, we want to thank you this precious moment that, dear Lord, you have given unto us as parents. We thank you because of their lives, O Jehovah God. We thank you because of their education. We thank you because of those that are in work, O Jehovah, because of their working, their jobs, O Jehovah God. We thank you for anyone who is in business, O Jehovah God. Father and our Redeemer, these ones have chosen, Jehovah, not to sleep, but to come into your house, O Jehovah God, to hear your word, to be blessed of you, O God, to know you better, O Jehovah God. Our prayer as parents, O Jehovah God, and the church, O Jehovah God, upon our youth is that, Lord, tũromaririkanĩte Mwathani, tũromaririkanĩte Jehova Ngai. Aya monire atĩ nĩ kwagĩrĩire gũka nyũmba-inĩ yaku Mwathani. Aingĩ maraire raha-inĩ nyingĩ Jehova. Even now they don't know where they are, O Jehovah God, because they are deep asleep. Nĩ tondũ wa kũnoga kũrĩa maranogire, nĩ kũrara makĩhang'a ũtukũ, nĩ kũhang'io nĩ mũcukani. These ones, Lord, you have given them a time to come into your house, O Jehovah. May you remember them, O God. Each one of them, they have a prayer request in their hearts. Jehovah, may you hear this prayer, O God. They might not be able to share their prayer requests with Mchungaji, neither with the elders nor with the parents, Jehovah. May you hear their prayers, O God. You know them, O dear Father, even the ages, O God. You know, dear Father, the step they want to take in their life, O God. Father, may you remember them, O dear Redeemer. Bless them, O God. May they remain youths with a difference when they go there outside, O Jehovah. And may many desire to come into your house because of these dear ones, O Jehovah. We thank you and we praise you. Even for the other youths that are outside, O Jehovah, we are not going, dear Father, to cast them out, O dear Father. But we pray, O God, that you may also heal them, O Jehovah God, spiritually. Heal them physically, O Jehovah God. Heal them, O Jehovah God, in their minds, O dear Father, so that they may also find their time, O God, to come into your house to hear your word, O God, and more, O Jehovah God, to give their lives unto you. Thank you, our Savior, because you know that you also remember them. Our King and our Lord, we thank you because of what you're going to do for our youths in this church, in our community, O God, and even in the whole world. And it's in Jesus' name that we do pray, trust, and believe. Amen.
Ngoro ũtarĩagwo nĩ mĩmenyi, caria ũthamaki wa Sayuni, tondũ indo ciothe twĩnacio nĩ igathira. Kaĩ ũkũhĩmbĩria rũhuho, ngoro ĩgakũhenia nũnyitĩte igai. Nũ ũcio ũngĩhĩmbĩria mwaki na gĩthũri na nguo ciake itingĩhĩa. Mũhunjia akĩanĩrĩra akiuga maũndũ mothe nĩ maiguĩtwo, kaba gwĩtigĩra Ithe witũ, tondũ maũndũ mothe ma thĩ no tũhũ. Caria ũthamaki wa Sayuni, Tondũ indo ciothe twĩnacio nĩ igathira. Kaĩ ũkũĩmbĩria rũhuho, ngoro ĩgakũenia nĩũnyitĩte igai. Nũ ũcio ũngĩmbĩria mwaki na gĩthũri na nguo ciake itingĩa. Arĩa meigĩre mũthithũ wa gũthira matukũ maya, marerwo ũtonga nĩũbuthĩte, onacio nguo nĩ ndĩku nĩ mĩmenyi. Caria ũthamaki wa igũrũ, tondũ indo ciothe twĩnacio nĩ igathira. Kaĩ ũkũhĩmbĩria rũhuho, ngoro ĩgakũenia nĩũnyitĩte igai. Nũ ũcio ũngĩmbĩria mwaki na gĩthũri na nguo ciake itingĩa. Thahabu na betha irarota cikoimbũra ũrĩa mũndũ atariĩ. Mũndũ mwega aramumuthũka, nyama cia mwĩrĩ ta icinĩtwo na mwaki. Caria ũthamaki wa Sayuni, tondũ indo ciothe twĩnacio nĩ igathira. Kaĩ ũkũhĩmbĩria rũhuho, ngoro ĩgakũenia nĩũnyitĩte igai. Nũ ũcio ũngĩmbĩria mwaki na gĩthũri na nguo ciake itingĩa. Mũndũ ũrĩa wendaga betha ndakaigania gũcaria betha, nake ũrĩa wendaga indo nyingĩ ndarĩ hĩndĩ akaiganwo nĩ wongereri. Caria ũthamaki wa Sayuni, tondũ indo ciothe twĩnacio nĩ igathira. Kaĩ ũkũhĩmbĩria rũhuho, ngoro ĩgakũenia nĩũnyitĩte igai. Nũ ũcio ũngĩmbĩria mwaki na gĩthũri na nguo ciake itingĩa. Iruga-inĩ nĩ gũkenagwo na ndibei ĩgakenia ngoro, nacio mbeca ihotaga mothe, no citikagũra ũthamaki wa igũrũ. Caria ũthamaki wa Sayuni, tondũ indo ciothe twĩnacio nĩ igathira. Kaĩ ũkũhĩmbĩria rũhuho, ngoro ĩgakũenia nĩũnyitĩte igai. Nũ ũcio ũngĩmbĩria mwaki na gĩthũri na nguo ciake itingĩa.
Rũrĩrĩ tuonaga na thĩ ciothe nĩ igathira, thĩ njerũ na igũrũ rĩerũ nĩiharĩrĩirio nĩ Ngai. Ndonire Jerusalemu ĩgĩikũrũka ta mũhiki agemetio mũthuriwe arĩ na ũkengi mũnene
Wimbo ambao tutaimba unasema, "I am the Lord that healeth thee." Mimi ndiye Mungu ambaye huponya. Jehovah Rapha is my name. Amen.
PCM Heaven Choir.
Wakati huu ni wa health board members ndio watatufungia uimbaji siku ya leo. Pigie makofi wote waliotuimbia siku hii. Wakati huu tutatulia tusikie tukipewa health talk.
Come back to our senses. Ilikuwa bado inatoka katika kitabu cha Luke 15 wa sijui 12 to 18 hapo, yeah. Ama pombe ni nini, na tukasema tuje katika our senses. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo tunasema we want to break the barriers. The barriers that are hindering our people kuacha pombe. Bwana Yesu asifiwe.
And we want us to restore them. We want them to be restored back. Wakuwe na afya njema. Bwana Yesu asifiwe. Na kama vile tutaelezewa, I don't want to preempt our preacher today, lakini atatuelezea kuhusu Genesis chapter 4. Tulikuwa na mtu anaitwa Cain and Abel. Cain aliulizwa brother yake Abel ako wapi? Akauliza, "Am I my brother's keeper?" Lakini sasa sisi hatutaki kuwa Cain. We want to be our brother's keeper. Bwana Yesu asifiwe. Tena tutasoma kuhusu the prodigal son yenye tulisoma last year Health Week. Vile huyu kijana mpotevu alirudi, baba yake alimkumbatia na akamwambia ni vyema tushukuru na tufurahie, kwa maana mwenye alipotea amerudi. Bwana Yesu asifiwe. So the father embraced the prodigal son. So leo kama health tunataka tu embrace wenye wamepotelea katika pombe. Bwana Yesu asifiwe. Na kama last year tuliangalia pombe ni nini, na tukasema pombe ni kileo, inaweza kuwa ni kemikali, inaweza kuwa ni kama fermentation of grains. Tunaona kama watu wa Western wanaekanga, inaitwa busaa. Busaa ni unga imesiagwa, wakiferment inakuwa pombe, si ndio? Ukienda kama Central kuna muratina. Muratina inatengenezwa na sugar cane na honey. Na si hizo bado ni sukari. Hata wewe mwenyewe, si tunapenda kutengeneza juice. Ukitengeneza juice ya passion uweke siku kadhaa, itakuwa kileo. Bwana Yesu asifiwe. So kila mmoja wetu tumekuwa kwa jambo hili ama lingine tumepatana na kileo. Na sasa tukasema alcohol ni hiyo chemical ama kemikali inatokana na vitu zimewekwa zikachacha. Bwana Yesu asifiwe. Na tukasema hii kileo kuna ile madhara inaleta katika mwili. Na tukasema kwanza pombe inaathiri akili zetu. Na ikiathiri akili zetu inaleta kitu tunaita depressant, ama inaleta kitu inaitwa kuzoea. Bwana Yesu asifiwe. Na tukisema kuzoea ni kama vile tunaonanga watu wanaenda kutoa rock. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana leo tukiongelea kuhusu ulevi wa pombe, this is cutting across the board. Na ndio maana tukasema tutaongea hata watoto wetu wakiwa, kwa sababu kitambo ilikuwa ni pombe ni ya wazee, si ndio? Lakini siku hizi pombe hata watoto wadogo wanakunywa, pombe wamama wanakunywa, pombe vijana wanakunywa, wamama, wazee, kila mtu ako katika hii janga. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kesi ilikuwa juzi, mtoto alikuwa amefukuzwa shule kwa sababu ya kupatikana amelewa. Akaambiwa, "Enda ulete mzazi." Na akaenda na akaleta mzazi, wakaja kwa mwalimu. Wakati walikuwa mbele ya mwalimu, mtoto akaulizwa, "Kwa nini ulikunywa pombe?" Yeye akasema, "Nilitoa kwa friji yetu." Bwana Yesu asifiwe. You can imagine this parent ameenda kwa mwalimu and he's the cause ya mtoto kuwa mlevi. Bwana Yesu asifiwe. So even as parents we are contributing watoto wetu kunywa pombe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo leo tukisema we want to break the barriers, wazazi hata sisi we are involved, si ndio? So tukasema hii pombe inaleta mambo inaitwa dependence. Dependence kuwa huwezi ishi bila kuitumia. Na ndio maana unaonanga kuna watu wanatoa lock. Lock ni hiyo umezoea, huwezi fikiria vizuri kama hujapatana na kakitu, si ndio? Mi huwa na huzuni kubwa mahali nakuanga kuna mama huja ni client wangu, lakini kuna time namuonanga akiingia next a wine and spirit, but yenye inanihuzunisha ya kuwa ako na kasichana kanakaa kapipi tu, kasichana. So akienda kutoa rock, ako kasichana kanaachwa kwa mlango, lakini tunasema kama macho haina and the monkey see. So huyu mama anafanya nini kwa mtoto wake? Si anamuintroduce kwa pombe pole pole. So that is what we are doing as parents. We are introducing to our children alcohol pole pole. Kwa hiyo akifika mkubwa, wakati utampata akiwa mlevi, kweli utamuuliza swali because you are part of ile shida ako nayo. Bwana Yesu asifiwe. So ndio nasema one thing ina affect our central nervous system ama akili zetu. Na wakati pombe imeingia kwa akili, kuna mambo inabadilisha katika maisha yetu. Ya kwanza tunapata euphoric effect. Euphoria ni kuwa Na furaha imezidi. Ushaiona mtu ako na furaha imezidi? Eh? Hiyo ni pombe inamfanya. Ama ushaiona mtu amekunywa vile anakuanga amefurahi? Unasemaga ndikana hithĩirie mũndũ. Ndikana hithĩirie mũndũ. Si wanaulizaga hivyo ama ni kwetu wanaulizaga hiyo swali? So there, kuna hiyo joy wanapata imezidi kutokana na ulevi wa pombe. Ya pili, there is reduced coordination. So you see them staggering. So they cannot be able to walk straight like others. Si bado inaharibu afya yao. There is no coordination. Ya tatu, kuna impaired judgment. Wakati umeongelesha mtu amelewa, atakwambia mambo mazuri. Nitakufanyia hivi, nitakufanyia hivi, nitakujengea ghorofa. Wacha kesho wakati pombe imeenda, umwambie na si uliniahidi, si niliahidiwa ka dress kapoa. Akasema nani alikuambia? Nani alisema? See? Because the mind was impaired. There was impaired judgment. Then we have the mood changes. Mood zao hubadilika. Kuna wakati unapata wako na huzuni, wakati unapata wako na furaha. Then kuna also there is feeling also of relaxation. Bwana Yesu asifiwe. Then excessive use of alcohol can lead to one, high blood pressure. Hii ni madhara ya kutumia pombe. Tunapata high blood pressure. Na ndio maana tunaambiwa kama uko na hiyo shida ya high blood pressure, usitumie pombe. Kwa sababu kuna vile pombe inafanya mishipa ikue pana na ina affect our pressure. Bwana Yesu asifiwe. Ya pili, ina affect our heart. Roho zetu zinaaffectiwa na ulevi wa pombe. Ya tatu, kuna liver diseases. Kuna mtu juzi alikuwa ananiuliza maini inakuanga imekuliwa. It is yes. Tunaita liver cirrhosis. Vile unaendelea na kukunywa pombe, maini yako inaenda na kupungua. Lakini wakati utaachana na hiyo pombe, maini inakuwa tena. Bwana Yesu asifiwe. So if you decide to stop, kama ulikuwa na shida ya maini, maini itakuwa tena. Then tuko na digestive disorder. Tunaona sana sana wenye wanalewa hata kukula chakula wakulangi sana. Wanakula small portion and they are okay. Ama wanaweza shida bila hata kukula, si ndio? Because their digestive system itakuwa affected. Then tunapata even a stroke. Wakati umelewa, blood pressure inaanza enda juu na upate na stroke. Then kuna weak immune system. Wenye hulewa sana wana immunity yao ama kinga ya magonjwa huwa chini. So ni vizuri tuepukane na ulevi wa pombe. Ya tatu, kuna infertility. Kwa wanaume, si mulisikia wakati kulikuwa kunang'olewa transformer? Ama tulisahau? Si watu walikuwa wanang'olewa transformer? Kwa nini? Kwa sababu they are infertile. Hawa mama walikuwa wanateta hawana watoto na walioleka. Juu ya nini? Juu ya pombe. Hiyo ndio madhara ya pombe. Wakati umelewa, it reduces zile hormones zinasaidia kupata mtoto. Then we want to say that recovery from alcoholism sio kitu rahisi kupata, lakini unafaa kusaidiwa. Na ndio maana tulisema leo we are breaking the barriers. We are breaking, lazima tuwasaidie to recover from alcoholism. Na ndio jambo la kwanza tunafaa kufanya, tuwasaidie waachane na wale marafiki wanakunywa pombe na wao. So don't involve yourself with people who drink. Kama unataka kuacha, no, this is a personal decision. Wakati umefika unataka kuacha, wachana na marafiki watakao kununulia. I saw people that are very generous ni wenye wanakunywa pombe. Mnakubaliana na mimi? Hata kama huna pesa utalewa. Bwana Yesu asifiwe. So wenye hukunywa they are very generous. I hope hata sisi tuko very generous to the work of God kama walevi. Hata kama huna pesa unanunuliwa. So that way you are saying don't involve yourself na wenye mlikuwa mnakunywa pamoja, ama usizoee kukaribia mahali kwa unaenda kupata kileo. Bwana Yesu asifiwe. So separate yourself from the places and the people you used to drink with. Ya pili, plan your activity that you enjoy best. Bwana Yesu asifiwe. Tafuta jambo itakafanya kufanya kuwe very busy. Ukiwa busy utapata wakati wa kwenda kulewa. Bwana Yesu asifiwe. Then Tukasema tuweke pombe mbali na nyumba zetu. Si tulisema watoto wetu wanaziona kwa fridges. Ndio siku hizi watu wanaweka tu wines, eh? Wines inakunywa mpaka na wasichana, wines kwa nyumba zetu. So let us remove alcohol from our homes. Another take with someone, wakati unasikia kulewa, tafadhali ongea na mtu anakuelewa vizuri. At least akikuongelesha ile hamu itakuondoka. Then kuna alcohol supportive system. Ndio maana tukasema Genesis 4, let us be our brother's keeper. Kwa watu ndio watoke katika ulevi, we need to support them. Bwana Yesu asifiwe, tuwapende. Hao ni watoto wetu, ni waume zetu, ni mababa zetu. They are brothers, they are our cousins, they are our nephews. Tuwapende. That's the way we break the barriers. We embrace them. Kama vile baba wa prodigal son, mtoto mpotevu. Wakati mtoto ali come back to senses, akajia baba yake, babake hakumuuliza hata swali ati ulikuwa wapi. He embraced the son na akamwelcome back to the union of the family. Bwana Yesu asifiwe. Hata sisi tunafaa tufanye hivyo, tusiwasukumanishe na huko. Tuwakaribishe hata wakuje kwa kanisa. Unajua wakati unasikia neno ndio unabadilika hata akili. Bwana Yesu asifiwe. So let us welcome them even to the church. Wakiwa hapo wasikie neno watabadilika. Bwana Yesu asifiwe. So ukiona mlevi na hapo, mkaribishe hata kwa kanisa. Mlete karibu, sio kumsukumanisha na huko, si ndio? Tunaona kwa walevi hata unamsukumanisha na hapo. Please let us embrace them because these are ni hii ni janga iko katika kila boma. Bwana Yesu asifiwe. Na kama boma yenu hakuna mtu ako affected, I think mmebarikiwa sana. Hata kama sio wewe ama sio brothers, ama utapata tunisi twingine na tunephew tumeanza. Bwana Yesu asifiwe. So they are our children, they are our father, they are our sons. Let us embrace them. Kuna options for treatment. Kunayo njia za kuwatibu. Ya kwanza kuna kubadilishwa mienendo, behavioral treatment. Hii ni ya kubadilisha tabia ya mtu more than counseling. Bwana Yesu asifiwe. Tutabadilisha tabia ya mtu kupitia kumwongelesha. Then kuna medication. Kuna dawa zinafanya mtu you reduce the desires to take alcohol. Bwana Yesu asifiwe. Then kuna detoxification. Sana sana hii inafanyiwa katika hospitali ama katika rehab. Si tunajua rehab? Ukienda mahali pale anatolewa ile pombe iliyoko kwa mwili yake, na hiyo dawa ikitolewa ama pombe ikitolewa, atarudi kuwa na afya njema. Then ya mwisho ni mutual support. Na mutual support ni hapa tulikuwa nasema let us be our brothers keepers, tuwapende. Na ndio maana tunaitwa kama Wakristo, kama vile prodigal son babake alifanya, hata sisi Wakristiano tukubali to walk alongside with the alcoholics. Bwana Yesu asifiwe. Walk with those that are battling alcoholism. You offer to them support. Uwaombee na uwape tumaini ati hii utaweza kuacha. Na tukifanya hivyo, we will be able to break the barriers and restore them back. God bless you and do you good.
Tukosaji mtu mlevi, our brother, our sister, our niece, our neighbor. Sasa kuna wale mnaendaga ushago, mmeng'ara sana na yeye ukimwangalia unashangaa, is this our brother, our sister ama ni nani? Unajua naambiaga watu aje, kwanza hivyo mmekuja na hizo magari zenu, tutaona. Hata mimi niko na pesa. Saa hiyo ukimuitisha hata ako na 100, si anasema ako na pesa mingi, and with that 100 atalewa. The next minute utashangaa huyu ni mwenye tulikuwa na yeye ama ni nani? So this year our theme, as our elder has said, is we restore the body. Tuende tuwashike, tusiwatupe. We teach them the word of God and we bring them back to the church.
Kabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana?
Kama ukitenda vyema hutapata kibali. Usipotenda vyema, dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Kaini akamwambia Habili nduguye, "Twende uwandani." Ikawa walipokuwapo uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye, akamuua. Bwana akamwambia Kaini, "Yuko wapi Habili ndugu yako?" Akasema, "Sijui. Mimi ni mlinzi wa ndugu yangu?" Akasema, "Umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inalilia kutoka katika ardhi." Anayewasomea ni Salome Wanjiku na nimeokoka. Asanteni.
Mkubwa alikuwako shamba, na alipokuwa akija na kuikaribia nyumba, alisikia sauti ya nyimbo na machezo. Akaita mtumishi mmoja akamuuliza, "Mambo haya maana yake nini?" Akamwambia, "Ndugu yako amekuja na baba yako amemchinjia ndama aliyenona kwa sababu amempata tena yu mzima." Akakasirika, akakataa kuingia ndani. Basi baadaye alitoka nje akamsihi. Akamjibu baba yake akasema, "Tazama, mimi nimekutumikia miaka mingapi hii, wala sijakosa amri yako wakati wowote, lakini hujanipa mimi mwanambuzi nifanye furaha na rafiki zangu. Lakini alipokuja huyu mwana wako aliyekula vitu vyako pamoja na makahaba, umemchinjia yeye ndama aliyenona." Akamwambia, "Mwanangu, wewe u pamoja nami siku zote, na vyote nilivyo navyo ni vyako. Tena kufanya furaha na shangwe ilipasa, kwa kuwa huyu ndugu yako alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana." Hilo ndilo neno la Bwana. Bwana aiweze kuibariki.